Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inaitwa safari ya dawa, bado tunaendelea, hatujafika mji hasa ule tunaenda kufanya dawa. Hii ndio barabara kama mnavyoona. Najua safari ya dawa ni safari ngumu sana, lazima tujitolelee kwa hali na mali, kila kwa njia yoyote tuhakikisha kwamba kalima ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah imefika. Huyu ndio shekh wetu na ndio amiri wetu kwa hii safari ya dawa.
Alamatul Muhammad.
Amir Abubakar, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umeamkaje shekh wangu leo?
Alhamdulillah, namshukuru Allah kwa kutuamsha salama salmin.
Naam,
Ni wengi katika wanadamu ambao kwamba leo wamenyimwa kuiona siku ya leo, lakini mimi na wewe tumeiona siku ya leo.
mashallah.
Alhamdulillah, kama mnavyoona ndugu zangu, ni kwamba tuko Masaini ndani kabisa, ikiwa tunaelekea katika miji mingine. Huku kukinyesha mnalala siku mbili tatu hamjafika katika mji ambao kwamba mnakwenda. Ukiangalia barabara yenyewe kama jinsi ilivyo, ni barabara yenye kutatanisha, ni barabara ambayo kwamba inahitaji uweze kuwa kama siku tatu ambapo kwamba kumekauka ndio uweze kupita katika barabara hii. Kwa hivyo alhamdulillah, leo pengine itapatikana mja wa Allah ambaye kwamba anapenda kheri, kupata gari kubwa ambayo kwamba inaweza kuwa tunaweza safiria zaidi, itakuwa ni kheri zaidi. Unaona hapa kuna gari kubwa, barabara yenyewe unavyoiona gari ndogo na vile unaiona barabara ni hali ya kusikitisha kabisa, ni hali ya kuhuzunisha kabisa. Barakallahu fikum wa jazakallahu khair.
Naam, hii ndio safari ya dawa, safari mzito kabisa. Ukiangalia hii ni msitu kabisa, msitu wa sehemu za Umasaini huku ndio kabisa. Habari ndugu, uko salama? Tunaweza ongea kidogo ndugu yangu? Kidogo tu, habari yako?
Salama sana.
Salama sana. Mimi naitwa Saidi, wewe unaitwa nani?
Naitwa Jesse.
Jose.
Eh.
Asante sana. Habari ya kushinda?
Salama sana.
Salama sana. Mimi ni Muislamu, na wewe dini yako ndugu yangu?
Mimi ni Masai.
Wewe ni Masai? Ya Sheikh Abu huyu anaitwa Abubakar.
Eh.
Abubakar, ongea na ndugu yetu kidogo.
Na ndugu yangu umesema unaitwa nani?
Tunaitwa Jesse kwa chini.
Joseph Kotimi. Ni vizuri. Je, ushawahi kusikia habari ya kuhusu Uislamu?
Eh, nimesikia.
Mshasikia?
Sasa na sisi tunakukaribisha katika Uislamu, uwe Muislamu, kwa maana Uislamu ni dini ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameleta kwa watu wote na amemtuma mtume. Ushawahi kusikia Mtume Muhammad?
Nimesikia.
Mtume Muhammad ni mtume kwa ajili ya watu wote na ndiye mtume alitumwa kwa watu wote. Kwa hivyo sisi tunatembea katika hali ya kutembea, tumesema tukutane na watu kama nyinyi tuzungumze mambo mawili matatu, na pia kuna utapenda kujoin Uislamu, tunakukaribisha ndugu yangu.
Hamna shida.
Unaweza kuwa na swali yoyote pengine kuuliza Uislamu?
Sina tatizo.
Hauna swali? Mashaallah, mashaallah. Unajua kusoma Kiingereza kidogo?
Eh, naelewa.
Kuna ile kitabu shekhe, ile pale kitabu moja hapo hiyo ndogo nimpatie, ataenda kusoma nyumbani.
Ndugu yangu mimi napenda sana Masai. Unajua kwa nini?
Eh.
Masai wanasema enkai nabo, Mungu ni mmoja tu.
Kabisa.
Na katika Uislamu pia tunasema Mungu ni mmoja peke yake.
Kabisa.
Hakuna Mungu mbili, hakuna Mungu tatu. Sawa, karibu sana, wacha upewe zawadi na ndugu yetu hapa kidogo. Mimi naitwa Saidi, yule anaitwa Abubakar, huyu naye anaitwa Sheikh Hussein. Hii ni gari yetu, tunaenda tukisalimia watu, tukiwapatia mambo ya Uislamu.
Eh.
Karibu sana. Umeniambia unaitwa Jose.
Jesse.
Jose, karibu sana katika Uislamu. Zawadi yako hiyo, mashallah.
Zawadi. Acha nimkabidhi zawadi inshallah.
Mashallah.
Alhamdulillah, leo tuko na ndugu yetu Joseph na tunampa zawadi ya kitabu hichi aweze kusoma. Tuko katika msitu na tumekutana naye peke yake, nasema kitabu tena kusoma soma uweze kujua Uislamu, na siku utakapojua Uislamu unakaribishwa sana. Ukipata pale kuna Waislamu, basi unawauliza, mimi nataka kuingia katika hii dini yenu, nifanye nini? Basi unasilimu moja kwa moja.
Asante.
Karibu sana, jisikie nyumbani, jisikie huru kabisa. Basi kwa watazamaji wa Koech Abubakar Dawa katika YouTube yetu, inshallah tunazidi kueneza Uislamu kwa kupitia njia mbalimbali, na tunajaribu kutembea kukutana na ndugu zetu kama huyu tumekutana naye, tunajaribu kumpatia kalima moja Uislamu.
Eh, salama.
Kwa hivyo ndugu yangu Joseph, karibu sana, na sisi tunaomba tuwe na wewe karibu, na pia tushirikiane katika njia moja au njia nyingine. Asante sana, karibu.
Ama pengine ungekuwa na swali la kuuliza Waislamu, pengine unaonaga Waislamu wakifanya kitu fulani, Sheikh Abubakar akusaidia hapo kidogo. Kuna swali lolote ndugu yangu ungependa kuuliza?
Sasa hii ni asante.
Ehe.
Asante kwa baraka,
Asante.
Asante sana.
kwa ajili unaye kuzungumza hizi na neno la Mungu ni baraka kwa kila mmoja wetu.
Asante sana.
Tunasema asante juu hakuna mtu kama ni Mungu mmoja tu ndio tunazungumza.
Tunaabudu, ni kweli kabisa. Very good. Asante sana.
Asante. Basi barakallahu fikum. Kwa watazamaji wetu wa Koech Abubakar Dawa, tunazidi kuwahimiza kwamba tunahitaji msaada wako ili kalima la ilaha illallah ipate kwenda mbele na tuweze kuwafikia watu kama hawa na kuwafikishia ujumbe huu.
Asante sana. Muhammadu Rasulullah
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahi wa barakatuh.
Sawa, asante sana.
Afwan minkum.
Pige picha. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah na kumshukuru na kutaka sifa zimwende yeye, Na kumswalia rehema na amani zimfikie mtume wetu kipenzi cha Allah, kipenzi cha umma, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, katika pilika pilika zetu baada ya kutoka katika sehemu za Masaini, na alhamdulillah kilichotupeleka maeneo hayo ni kugawa misafu kama hizi kwa wanafunzi wa madaris mbalimbali. Alhamdulillah, tumefika katika mji mwingine na tumepatana na Sheikh Imamu wa msikiti na pia vile vile ni mwalimu wa madaris na ni mmoja katika watu wanaofanya jitihada kubwa dawa kuweza kuenea katika mji huu ambao kwamba ni mji ambao kwamba hapo awali hapo kitambo kulikuwa hakuna msikiti, ila kwa sasa tuna msikiti na pia vile vile madaris, wanafunzi wanaendelea kupata somo. Inshallah Sheikh wetu atatujulisha majina yake na atoe shukrani, atoe kalima tushukuru kwa wahisani wetu ambao kwamba waliweza kutoa vifaa hivi. Kwanza kabisa kabla sijasahau ni kwamba nawashukuru wasafirishaji wetu wa misafu hii, ndugu yetu Omar Zuberi pamoja na wana Baska wote ambao kwamba wanashirikiana basi ya Baska na wakatusafirisha misafu hizi kutoka katika sehemu za Kilifi mpaka katika mji wa Nakuru inshallah, na tukaweza kusambaza Qur'ani hizi katika njia ambayo kwamba inafaa. Kwa hivyo alhamdulillah, tunawashukuru nyote ambao kwamba mnatudhamini inshallah. Kwa hivyo Shekhe, salamu alaykum, karibu.
Assalamu alaykum, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na shukuru hawa mandugu zetu ambao wametutembelea leo katika msikiti yetu, mashallah. Hawa mandugu zetu wametuletea vitabu za Qurani ambao ni wanafunzi wengi wanahitaji. Kuna wanafunzi wengi ambao wanasoma Qurani na wanahifadhi, wanafunzi wale wanahitaji Qurani. Mashallah, wametuletea kitabu mushaf 15 na pia wametuletea vitabu za watu ya kusilimu. Hiyo pia ni kitabu ambayo inahitajika sana, kwa sababu hapa Waislamu kuna watu wengi wanaingia katika dini ya Kiislamu mashallah. Na nawashukuru mashehe na pia wadhamini wenye wamewadhamini inshallah. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, basi kabla ya kuendelea zaidi tuna Sheikh Said Mwirigi ambaye kwamba ni mmoja katika wanaharakati wa dawa katika Jamhuri ya Kenya, na pia vile vile aseme japo jambo moja inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ni baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwombea rehema na amani zimwendee kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Langu ni kuongezea tu, wallahi ni shukrani kubwa sana kwa wale ambao wanajitolea kutoa masafu kama hizi. Unajua kuna zawadi kubwa ustadhi wangu kama kitabu cha Qur'an. Kitabu cha Qur'an kina baraka mingi ndani yake. Imagine ukisoma aya moja Allah anakulipa thawabu ngapi? 10 ustadhi. Hebu niambie, watoto wakisoma wale wametoa ni sadakatul jaria kwao. Mwenyezi Mungu awazidishie inshallah, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awajalie jana yao inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum wa jazakallahu khair.